Ametuandalia mengi.
Katikati mwa jiji la Nairobi, kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya mwaka unapokaribia kikomo hii leo.
Oh, these days we don't talk of new resolutions because year come, year go, we do come up with many of them, but at the end of the day, we end up not fulfilling any of them. More especially with the current economic downtown, no one, he or she can come up and cheat you that my resolutions are maybe this or that, because the economic situation does not dictate that whether one can be brave enough to come up with the end of the resolutions, because we are really down. We are down economically, we are down. Any new resolutions to be maintained and be accomplished has to be dictated by the economic situation. But with our country, Kenya, and with our current economy, with the current governance, with the current regime, we cannot forecast because you can't do it for just for the sake of it.
Kwa majina mimi naitwa Joshua, ni mkaaji wa Westlands hapa. Hii mwaka yenye inaenda kuisha sasa ijakuwa mzuri vile. Maisha imekuwa ngumu, ngumu zaidi. Sasa kwa maoni yangu ningeomba hii ingekuja tu maisha iweze kurudi chini, tuanze kushughulika kama sisi wazazi tuweze kupata hata school fees, juu maisha imekuwa ngumu, hata saa hii hatuna school fees ya kulipia watoto.
My resolution this year, say that to become a good person, to be help someone in the society, and to be useful to the society, help people in the society. That's all. And then something good to help the people, because my dream is just
Kulingana na next year, next year ndi nimekuwa na mipangilio mingi, but tunatarajia vitu zitakuwa, kwa mfano mafuta na kazi zipatikane, manake mimi nimesoma, nimesomea ualimu na hakuna kazi, na inakubidi ufanye hizi kazi ndogo ndogo, manake huwezi ukachagua kazi, huwezi ukasurvive.
Kama mimi mwana bodaboda, mafuta irudi chini ndio tupate pesa ya kusomesha watoto.
Mpango yangu haswa nataka nikirudi by mwezi wa 4, nataka nirudi nyumbani. Kuna vitu nataka niende nitengeneze nyumbani na nahitaji tu ikitoka hapa. Hii shilingi 20, shilingi 50 na napata hapa. Nikikula shilingi 20 naweka shilingi 5 ninajaza. By mwezi wa 4 najua ile mpangilio yenye nilikuwa naye.
Mema na kuwe na matumaini, ili hata kama ni mwananchi wa kawaida.
Kulingana na baadhi ya maoni iliyotolewa na Wakenya, ni bayana kwamba wengi Nairobi.